Kwetu.
Neema ziko nyingi, ila neema kubwa ni uhai. Unapobarikiwa uhai na uzima, basi yapasa kumshukuru yule aliye juu, muumba mbingu na ardhi, kwa sababu yeye ndo kila kitu na ndiye ambaye tunamtegemea katika maisha ya kila siku. Jalal Jalalu wal Ikram, ambaye ameweza kuzisimamisha mbingu saba bila ya nguzo. Kwa nini sifa na utukufu tusizirudishe kwake? Tunasema alhamdulillah. Karibu huku ndo kwetu kulikosheheni vitu vingi, na imekuwa mwendelezo wa Kungu kumuona yuko peke yake peke yake. Haendi kuzungumza na wale watu kama ambavyo tumezoea katika vipindi tofauti tofauti, kuzungumza na wafanyabiashara, mara zile tafrani kamshange za mtaani. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba mimi najilinda, lakini pia nawalinda na wengine, na ndio maana hapo unaniona nimesimama peke yangu. Barabara ni hii hapa, na huko umekiona kile kilima, ukisikia Buza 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 yenyewe ndio hiyo huko. Buza kwa Mpalange, Buza kwa Mama Kibonge, Buza wapi? Ni huko. Yes, kuna sababu nyingi sana ambazo sisi leo zimetufanya tuweze kuifunga safari kutoka tulipotoka mpaka maeneo haya ya Buza. Lakini kikubwa nakwambia karibu, hii ni kwetu ya Wasafi TV. Mimi ni Kungwi binti Abdullah, unaweza ukaniita hivyo, lakini nyuma ya kamera ni Romi 255. Nitakwambia nini zaidi ya kukwambia acha tuende kwenye mbeleko tukayashuhudie mengi ambayo yanajiri kutoka huku. Siku zote unaambiwa kwamba kila anayelia halii mama yetu, analia mama yangu. Karibu tuende tukayashuhudie.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Kwa jina naitwa Living Joseph Alendene, ni mwenyeji wa Mtwara, ni Mmakonde, na umri wa miaka 36. Yaani kwamba nilikuwa ni sio mfanya kazi, nilikuwa ni jiajiri tu mwenyewe, nilikuwa najiuzia maji maji, juisi, vocha na nilima eneo ya bandarini Kurasini. Sasa siku moja, siku ya tarehe 25 mwezi wa 10, natoka zangu nyumbani naelekea, nilikuwa katika pikipiki naelekea kule kazini kwangu, nikaja nikapata ajali, nikagongwa na gari. Nilipogongwa na gari nilivunjika mguu. Nikachukuliwa nikapelekwa hospitali, nikapata matibabu. Nilianza kufikishiwa hospitali ya Temeke, nikaanza matibabu. Nika pale wakasema kwamba wanaweza wameshindwa, inabidi nipelekwe Muhimbili kwa jinsi hali mguu ulivyokaa. Kwa hiyo nilipopelekwa Muhimbili nikapata matibabu ya awali na nikafungwa na nilia antena, nikaja nikafunguliwa nikafungwa POP. Sasa POP ilipofungwa ikawa ndani mfupa yani kwamba mguu umejifyatua mpaka inakuja ikatokea kuwa hivi. Yani na hapa hata kama nikiusimamisha mguu unacheza. Yani kwamba uliunga hivi juu, yani kwa juu, haujaungia huku ulikokatikia. Kwa hiyo nikaenda, wakaja wakaniambia kwamba natakiwa nifanyie operation tena upya ili wauvunje mguu nianze matibabu upya. Sasa kiangalia na mimi life langu mwenyewe ilikuwa kwamba yani sikuwa na pesa tena, kwa sababu huduma ya kwanza niliyoipata, hata hivyo vitu vyangu vingi vya ndani vyote niliuza. Yani hata hivyo hapa ninapokaa sio kwangu, ni bali ni kwa rafiki yangu tu ambaye tulijuana tangia muda. Umeona? Ndio yeye akaja akaniambia kama wakati unasubiria matibabu kuyapata, hebu ngoja ujihifadhi hapa ili utapopata matibabu na mwenyewe ukija kukaa sawa utatafuta mazingira mengine ya kufanyaje ya kuishi. Kaambia sawa. Ndio hivi mpaka kufikia hivi nikaanza kuhangaika mwenyewe walau kuangalia kwa marafiki ambao nilikuwa nao mazingira wakati nafanya kazi kule ya kujishughulisha mwenyewe kuuza maji na nini. Yani kwamba sikupata chochote kitu mpaka inafikia stage kwamba mpaka nikapata ushauri kwa mtu, yani rafiki yangu ndo alinieleza yani jaribu kwenda kwenye media fulani, labda unaweza ukapata msaada wowote kupitia kwa yani wananchi au kwenye media wenyewe wanaweza kukupa msaada wowote. Na mimi shida yangu kwamba hata kama mtu anatokea kwamba anasema kwamba anipeleke tu hospitali nikafanyiwa operation nikakaa sawa, nitashukuru zaidi. Lakini kwamba mwenyewe ndo maisha yangu naishi nikiwa hivyo, yani kwamba hapa nilipo si yani kwamba sina kazi sina nini wala kitu chochote yani.
Ndugu wako wapi?
Ndugu zangu mimi wako Mtwara na mzazi mmoja tu ni mama ambaye naye hajiwezi mwenyewe, alikuwa ananitegemea ni mimi kama ndo yani ni baba wa familia pale nyumbani. Naona
Ila wanayo taarifa ya wewe kupata ajali,
yani taarifa wanayo na nilikuwe yani kwamba nilienda Mtwara nilivyotakiwa tarehe ya hospitali huku nikaja huku, maana hospitali matibabu yote nilikuwa niliambiwa nifanyie huku huku hospitali ya Muhimbili. Kwa hiyo kila kitu walikuwa yani kwamba wana taarifa kwamba mimi naumwa kama hivi. Maisha ya awali na sasa hivi, yani sasa hivi maisha yangu kwa kweli yameyumba. Kwa kweli yani yameyumba. Kwa sababu inafikia kipindi pesa ya kula yenyewe inakuwa inanishinda, mpaka mtu anifikirie, anipatie, anitumie kwa wale ambao yani marafiki zangu wa karibu yani. Yani kwamba nahisi ni mguu tu wenyewe, sio wao, kwa sababu huu mguu ulivyokuwa, yani kwamba kwa jinsi ulivyokawa na mpaka kufikia hivi, mimi nasema kwamba ni mguu tu wenyewe, sio wale kunikosea. Yani waliniambia nikishapata pesa nirudi, lakini nisichelewe. Yani nisichelewe kufikisha kama miezi mitatu au mingapi, nisichelewe. Na hapa mpaka sasa hivi hapa inaweza ikawa imefika karibia miezi miwili imepita. Yani maumivu nayapata, yani sema kwamba navumilia kwa sababu ni mtoto wa kiume, lakini maumivu nayasikia ni maumivu makali tu. Badala ya kugonga yeye akakimbia. Wala hajanisaidia kwa huduma ya aina yoyote, wala kwa kitu chochote hajanisaidia. Sijawahi kuwa na bima ya afya.
mke, watoto,
Yani nina mke ambaye badala ya kupata hili tatizo yeye akaamua kurudi kwao, ambaye nina mtoto naye mmoja, na mtoto mwingine yuko Mtwara kwa mama ambaye ni mkubwa wa kwanza, yuko kule. Yani nahisi kwamba alishaniona kwamba hali yangu mimi, aliona kwamba sijui sitaweza kutengamaa tena kwa sababu nishapata ajali kama hivyo, au yani siwezi kujua katika nafsi yake au katika mawazo yake yalimtuma kitu gani. Yani kwa yule aliyokuwa nyumbani nawasiliana naye, yani kwa kifupi kwamba yule mimi nilivyopata ajali, alivyosikia mimi nimepata ajali, yeye alihama kwangu akahamia kwao tu. Yani hata kuniuguza mimi hajaniuguza yule mama watoto, yani yule mama watoto wangu hajaniuguza hata mpaka kufikia siku ya leo. Tangia nilimuona siku ya tarehe 25 asubuhi sijamuona tena ya mwezi wa 10 mpaka leo hii. Yuko Dar es Salaam hii. Mmoja yupo ndio yuko naye ambaye ni mdogo, ana umri wa miaka 3, yuko kule.
sema mtoto
Yani mmoja anayo yeye, mmoja yuko kwa bibi yake. Marafiki ambao niliishi nao vizuri hapo nyuma, kwa sababu wanajua tatizo langu ni lipi na niko katika mazingira gani, kwa sababu hata kazi wanajua kabisa siwezi kuifanya kazi ya aina yoyote na ni bado naumwa. Ndo wao nakuta kwamba wananipa mimi msaada. Zile dawa zilikuwepo lakini zimeshaisha. Yani waliniambia kwamba maumivu yakizidi kuwa makali, kama nikishazimaliza, kama maumivu nikiona yanazidi kuwa makali, kama zimeisha nikazinunue, alafu yakiwa maumivu yanakata yanapungua, ndio yani naacha kumeza. Yani nikiona yanarudia tena maumivu makali nimeze. Kabla sijaja Dar es Salaam nilikuwa naishi Mtwara, wilaya ya Masasi. Nimesoma shule ya msingi pale inaitwa Mkomaindo Masasi. Na nilipomaliza shule nikaanza kujishughulisha tu vikazi vikazi vya vidogo vidogo vya hapa na pale kujipatia riziki. Mpaka nimekuja kuamua kutoka Masasi mkoani Mtwara kuja Dar es Salaam. Nimekuja mwaka 2013 kuja huku Dar es Salaam. Na nilikuwa yani kwamba naishi katika mazingira ambayo mwenyewe najishughulisha na kujipatia kipato ambacho yani kwamba nilikuwa nafanya kazi. Mara ya kwanza nilifanya kazi kiwandani, baadaye mpaka nikaja nikakuta nikaona kwamba kazi hainilipi, nikaenda kufanya kazi tena kwenye ujenzi walivyojenga terminal za uwanja wa ndege, nako ulivyoisha mkataba Nikarudi tena maeneo ya bandarini na kuanza kujishughulisha na hizo biashara ndogo ndogo za kuuza maji na vocha na juisi. Mama watoto wangu nimekutana naye 2015. Nikaishi naye pamoja tukiwa wote pamoja. 2017 mwezi wa 3 tarehe 28 ndo tukabarikiwa kupata huyo mtoto wa pili. Wa kwanza mama yake sikuzaa naye yeye. Mama yake ni wa huko huko Mtwara nilikokuwa nakaa. Kwa hiyo yeye nilibahatika kuzaa naye mtoto mmoja. Tulikuwa tunakaa wote pamoja kama mume na mke katika sehemu moja, na yani mpaka na, yani kwamba yani umo mote katika mzunguko yote hii ya kazi niliyoifanya nilikuwa naye mpaka nafikia stage, mpaka napata hii ajali. Yani siku niliyopatia ajali nilitoka nikiwa nyumbani, yeye nilimwacha mimi nyumbani. Yani ndugu zake walikuwa wananifahamu vizuri tu. Nilipopata ajali mawasiliano yakaishia hapo. Na tangia nilimuona tarehe 25 asubuhi sijabahatika kumuona tena mpaka leo hivi. Yani nilimpigia simu kwa kupitia simu ya mtoto wa dada yake. Nikaongea naye, nikamwambia mimi bado naumwa. Yeye akasema tu utapona, basi hakuniambia kitu kingine chochote. Yeye anaishi Mbande. Yani nilichokuwa nakihitaji au nakiomba kwa Watanzania, yani kwamba naomba msaada wa kwao ili nikafanikishe kufanyiwa operation ili hali yangu ikae sawa, ili niweze kujishughulisha mwenyewe. Waliniambia kwamba kwamba nikiwa na 300,000 yani ninaweza kushughulikiwa. Ninachokiomba kwa Watanzania ni msaada wa matibabu kwa mtu yoyote ambayo atakayekuwa na uwezo wa kunisaidia, naomba anisaidie kwa msaada wa matibabu. Kwa sababu kwa sasa hivi siwezi, yani kwamba sina kazi, sina kitu chochote. Na hata hivyo na mama yangu yupo kijijini ananitegemea mimi, na watoto wananitegemea mimi, wanatakiwa wasome ili wapate mwanga wa dunia. Na kwa yoyote atakayeguswa kwa aina yake, awe kiongozi au hospitali au kwa mtu mmoja mmoja binafsi, kwa yoyote naomba msaada.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Tumeweza kuipokea mbeleko kutoka maeneo haya ya Buza, lakini nikwambie kwamba kabla hujafa haujaumbika. Pumzi zisikuhadae, usihadaike na uwezo ambao uko nao sasa, kwa sababu hakuna anayejua baadaye yake wala hakuna anayejua kesho yake. Mimi sikutegemea kwamba mpaka leo hii nitakuwa hapa ama nitakuwa hai mpaka muda huu, bali ni kwa kudra zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata wewe ambaye unanitazama muda huu hapa, lengo na nia madhumuni la kukwambia hivi ni kwa sababu ya kitu ambacho tumetoka kukiangalia. Huyu ni baba ambaye ana familia, familia inamtegemea kwa namna moja ama nyingine. Baba ni kichwa cha familia, lakini hawezi kufanya chochote kutokana na hali halisi ya mguu ambao yuko nao. Mguu umemvimba, mguu alipata ajali katika harakati zake za kikazi. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani vitu vingi sana vimesimama kwa sasa hivi kutokana na tatizo ambalo yuko nalo. Peke yake hawezi. Ndio maana niliamua kumbeba kwenye mbeleko na kumleta kwako uweze kumuona na tuweze kuziunganisha nguvu zetu kwa pamoja, aweze kupata msaada wa matibabu. 300,000 ndizo ambazo zinahitajika, lakini tukiunganisha na madawa ya hapa na pale, 400,000 na kitu, anarudi katika hali yake ya uzima, familia yake iweze kurudi shule, watoto wake, lakini pia hata mkewe ambaye amemkimbia aweze kurudiana naye. Hiyo ni mbeleko kutoka maeneo haya, lakini kwambe bado tunapaswa kuendelea kuchukua tahadhari juu ya janga zima la corona. Corona ipo, tusitishane, tusitiane hofu, lakini tuendelee kuchukua tahadhari ili tuweze kujikinga sisi, tuwakinge na wale tuwapendao. Wasaa wa Kungwi ni huu hapa. Kunani leo kwenye Kungwi?
Kungwi.
Unajua zamani bibi zetu wakati wanatuambia kwamba mwanangu kuwa uyaone, walikuwa na maana kubwa sana. Unapoambiwa kuwa uyaone, si kwamba labda ukue miguu mirefu, hapana.
Wanamaanisha kwamba uweze kukua na uyaone ya dunia. Dunia ina mambo. Fatma binti Abdullah ndio mimi hapa, ndimu mkata shombo. Na kila siku ninasema kwa sababu nilikoshewa mpendwa pendwa, sikukoshewa mwinga jino wala mgaragara paka. Namshukuru Mungu kwa kunijalia bahati. Two Collection Dubai ndo ambao waliweza kufanya yao, wakaweza kunivalisha mi kwa siku ya leo. Wanapatikana Kinondoni pale. Karibu sana mwanamke lake jiko kupika mambo namna hadha.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Lakini kwa siku ya leo nataka nizungumze nawe mzazi ambaye unanitizama muda huu hapa. Katika jamii tunasema kwamba maisha ni watu na watu ni mimi na wewe. Wazazi ambao tumewalenga kuwazungumzia hapa ni wale ambao wanayafanya mambo yanayoturufu ada. Wanafanya mambo ambayo hayajengi katika jamii. Tunajua kabisa kwamba ukubwa ni jalala. Unatupiwa mengi mzazi, unastahamili mengi, mema, mazuri, maudhi, sio kesi. Lakini kuna baadhi ya wazazi, sio mbaya mzazi kuweza kumchagulia mtoto wako mke wa kumwoa au mume wa kuolewa naye. Lakini inapofika kipindi inabidi tu umwache yeye mwenyewe aweze kuchagua chaguo la moyo wake.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Utamkuta mzazi anakuambia, mwanangu, ukitaka radhi zangu fulani usimuoe. Mama, kitu gani? Nami nina moyo, nina nafasi ya kupenda. Unamkuta kijana anasema hivyo, anaungulika kwenye nafsi yake, anamtaka binti wa watu, moyo wote umekufa pale. Lakini kila akifikiria, mama ndo kashaniambia kwamba siwezi kumuoa binti ambaye mimi ninamtaka kwa kisingizio cha kumpa radhi. Hata Mungu mwenyewe anakuwa hayupo radhi na hizo radhi hawezi kuzibariki kamwe. Laiti wewe ungelichaguliwa mume au mke leo hii tungelikuwa hapa ndugu yangu, tusingekuwa tunasema hivi. Baadhi ya wazazi mnavyofanya munakosea sana zaidi ya sana. Na utakuta mtoto anaogopa, anasema sawa, acha mimi nimridhishe mama, ameamua mimi nikamuoe mwa fulani. Anakwenda kumuoa vizuri tu. Mara baada ya kumleta ndani mwanamke utafikiri sio mama yule alosema nenda ukamuoe kwa udi na uvumba. Mama anabadilika bwana. Sasa mama hawa mimi sijui niwaweke katika kundi gani, kama 2 in 1 wanaingia na kutoka. Mama huyu huyu alosema nenda ukamuoe fulani, leo hii mama huyu huyu anakuja kugeuka. Kisa na mkasa ni nini? Anaweza kaanza kukupangia maisha ndugu yangu. Na ukitaka kuiona ndoa chungu, jaribu kumpa. Hatusemi kwamba usimpe nafasi mama aweze kuitawala ndoa yako, hapana. Ni mzazi, ana nafasi yake katika maisha yako, lakini mambo yakizidi sana mnakosea. Unaweza kukuta kuna baadhi ya wazazi anampangia mtoto wake, nasema hivi, humu ndani asubuhi leo mtanywa chai na maandazi, mchana pataliwa ugali na mrenda, usiku pataliwa bwabwa na marage. Kisa na mkasa kitu gani mama?
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Imekuwa vibaya mtoto wako kukusikiliza akaenda akamuoa tena mwanamke ambaye unamtaka wewe, na yende yende Mungu afanye rehema zake, yule mtoto mle ndani akose kizazi. Mtoto wa kike anaweza akajikuta na kunywa maji kikukukuku, ananyanyua shingo juu, kisa mama mzazi umo ndani ya familia. Mama unampangia mtoto wako, kapangiwa vizuri na mwanawe, mume wangu leo vangu. Umevaaje hivyo nawe? Umekakaa unatoka shimoni. Kwani huyo mkeo hawezi kukuandalia nguo za maana? Mama unaingilia kati. Mke ana kazi gani? Munawafanya watoto wenu wanakosa kujiamini, munawafanya watoto wenu wanakosa yani jitihada za kuweza kuzisimamia ndoa zao ziweze kusimama pale ambapo wao wanataka. Kwa nini mama? Lakini sasa hivi wakati umebadilika. Ni wakati wa science na teknolojia. Ni wakati wa kuweza kumwacha mtoto achague chaguo la moyo wake. Lakini hebu turudi hata katika vitabu vya dini. Tunaambiwa kwamba muoe mwanamke kutokana na zile sifa ambazo zinajulikana kabisa. Muoe mwanamke kwa elimu yake, muoe mwanamke kwa dini yake, muoe mwanamke kwa mali yake, muoe mwanamke kwa uzuri wake. Inawezekana kwa ameikamata dini vizuri, na tunaamini kwamba inapotokezea mke au mume kuikamata dini kihaki lillahi, ndoa ni lazima itakwenda sambamba tu, ni lazima itakwenda vizuri, kwa sababu kila atakachokuwa anakifanya mmoja wapo atakuwa na hofu ya Mungu.
Na unapokuwa na hofu ya Mungu siku zote, hauwezi kutenda yale ambayo hayampendezi yeye. Masuala ya kuchaguliana mke au mume wa kuoa ni ya zamani sana, yalishapitwa na wakati. Tukae na watoto wetu, tuwajenge kihisia, tuwajenge kiakili, lakini sio kwamba unakulazimisha ukamuoe binti huyu utamuoa tu, na usipomuoa mimi sina radhi na wewe, usipomuoa mimi sio babako, usipomuoa mimi sio mamako. Tunakosea sana. Ikizidi sana mtazamaji, inachosha na inaboa sana. Shukrani zangu za dhati na za kipekee nazipeleka Two Collection Dubai, maeneo ya Kinondoni, ndio ambao wanazidi kunifanya na shine na kung'ara kila kukicha. Fatma Abdullah ndo langu jina na hii ni Wasafi TV.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Siku zote unaambiwa kwamba mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe. Yes. Tuendelee kujilinda, lakini pia tuendelee kuchukua tahadhari kuhusiana na janga zima la corona. Ndivyo ambavyo tunaikamilisha kwetu kutoka maeneo haya ya Buza, ambako leo tulikuja kumtembelea ndugu yetu na kuweza kuyafahamu mengi sana kutoka maeneo haya. Sina la zaidi zaidi ya kukwambia na kupenda sana zaidi ya sana. Usiondoke kwa sababu Wasafi TV tunasema hii ni yetu sote.
Kwetu.